Habari za sasa hizi ndugu mtazamaji wa Pacific TV, uko nami mtangazaji wako Mary Arthur Bonaventure. Leo katika kipindi chetu pendwa cha Let's Talk About Love tumekuandalia mada moto moto inahusiana na vitu gani ambavyo mwanamke au msichana angependa kutoka kwa mpenzi wake, ila kutokana na aibu anashindwa kusema, yani vitu vinamgasgas sana kichwani. Hivyo basi, karibu ungane nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi ujue ni vitu gani ambavyo hivi msichana angependa afanyiwe kwenye mahusiano na anaona aibu, na wewe mwanaume ukae ujue kwamba ni vitu gani ambavyo mpenzi wangu angependa afanyie, lakini yeye kutokana na asili ya wasichana kuwa na aibu nashindwa kumtimizia mahitaji yake. Karibu nami. Kama huja subscribe, ningependa usubscribe ili uwe wa kwanza kutazama kipindi pendwa cha Let's Talk About Love kwa kubonyeza alama ya kengele ambayo inaonekana katika peji zetu za YouTube. Stay tuned.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe.
Okay, msichana kwenye mahusiano anapendwa sana kuona mume wake au mchumba wake au mwenzi wake anamsifia, yani ana feel kwamba she's so loved na mpenzi wake. Hivyo basi wewe kama mvulana ni jukumu lako kumkumbusha jinsi gani unavyompenda, jinsi gani unavyomzimia, jinsi gani ungependa awepo karibu naye kila masaa. Yani umsifie, lakini usimpotoshe kwamba unamharibia kabisa sifa zake, kwamba yani unaongeza sifa inaitwa kwamba mlimbukano wa masifa. Unajua kabisa kwamba unakuta msichana wako ni mweusi, lakini unaanza kumwambia my baby you're so white, yani hivyo umwambie kutokana na uhalisia wake. Hivyo basi wewe kama mvulana, wewe kama mwanaume ungependa msichana wako awe nawe katika kila siku ya mahusiano. Hivyo basi usisahau kumsifia. Hilo la kwanza. La pili ni kuhusu message za asubuhi, yani kumtakia heri siku yake inavyoanza, anavyoenda shuleni, anavyoenda kazini, anavyoenda katika mizunguko yake ya kila siku. Usisahau kumtakia kila la heri, kumjulia hali. Wasichana wengi wangependa vitu hivi kutoka kwa wapenzi wao.
Namba
Namba ndio hiyo.
Yaani tulia, wewe nenda. Turudi namba 2.
No.
3, 2, 1.
Namba mbili ni kuhusu meseji za asubuhi, yani mpenzi wako kama ungependa awepo nawe kila siku, awe anafurahia mahusiano yenu. Hivyo basi usisite kumwambia, kumjulia hali asubuhi kwamba baby, umeamkaje, hivyo unaendeleaje, vipi za kazi, za shuleni, mambo gani? Unamtia moyo mpenzi wako. Hiyo kinampa hamasa ya kuendelea kuwa na mahusiano. Usiwe mwanaume ambaye unajiita wagumu kwamba mimi siwezi kumfanyia mpenzi wangu hichi, siwezi kufanyaje hivyo. Hapana, haitakiwi. Unatakiwa mpetipeti mchumba wako kwamba baby unaendeleaje, unamkeaje, yani hivyo umeamkaje, sijui nini nini hivyo.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. O mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Kingine ambacho msichana angependa kuona mume wake anamfanyia au mwenzake anamfanyia ni kuhusu kumwambia nakupenda. Neno nakupenda linabeba maana kubwa katika mahusiano. Hivyo basi wewe kama mwanaume unatakiwa umkumbushe kila masaa kwamba unampenda mwenzako. Sasa najua vishawishi ni vingi barabarani, lakini msichana akitoka akiona yani neno nakupenda kutoka kwa mwenzake linamtia hamasa na yeye kuamsha hisia za mahusiano kwake mara kwa mara. Hivyo basi wewe kwa mwanaume usisite kumwambia mpenzi wako neno nakupenda. Chengine ambacho msichana angependa kuona mpenzi wake anamfanyia kwamba mpenzi unatakiwa uwe romantic, kwamba unamshtukizia, unampea surprise na vizawadi zawadi tofauti tofauti. Hata kama sio lazima zawadi iwe kubwa kiasi gani, hapana. Zawadi vidogo vidogo, chocolate, pipi, maua, sio za yani kwamba mwanaume anaona kwamba sijui nimpe zawadi gani, hapana. Zawadi ndogo ndogo zinaweza kumfurahisha mchumba wako au mpenzi wako au mwenzi wako, na anaona kabisa this guy kweli ananipenda.
Chengine ni kuhusu kumsikiliza yeye mawazo yake. So kila masaa unakuwa wa kumcrush mpenzi wake, mahusiano yako, yani hivyo. Akikwambia chochote kuhusu future yake, msikilize kwa makini. Kaa naye na umshauri au umwambie kabisa the yes babe, this thing ipo kweli. Unamshauri katika njia ambayo inafaa. Hivyo basi usisahau hicho. Chengine ni kuhusu kupiga naye story mara kwa mara, kwamba mnachekeshana, anakuchekesha. Hata kama kichekesho, wewe cheka tu, kinampa hamasa kwamba yeah, baby kweli mimi namchekesha bibi wangu kweli. Hivyo usijikute sana ni mtu wa busy sana kwamba mimi si hapana. Katika mapenzi unatakiwa uwe kama mtoto mdogo. Hivyo basi mwanaume, usisahau mambo haya yanaweza kumfurahisha mpenzi wako.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
On mood. 3, 2, 1.
Kitu chengine ambacho hichi ndo kasheshe sana kuhusu chote, kwamba mwanaume unatakiwa umshirikishe mpenzi wako siri zako ambazo usingeweza kumwambia mtu yoyote. Hii inawia vigumu kwa wanaume wengi, lakini this is some point kwamba mwanamke angependa sana kujua bibi yangu anafikiria nini, kitu gani ambacho ananificha. Hivyo basi kama unataka uendeleze mahusiano yaweze kudumu na uweze kumfurahisha mpenzi wako, usisahau kumwambia siri yako ambayo unajua kabisa bibi wangu ndo wakuweza kunifanyaje, kunisaidia. Last but not least, hii inahusiana na kujishusha, neno kujishusha kwa mpenzi wako na uweze kumwelewa pale inapokubidi, kwamba mwanaume sio hutaki kuwa mtu wa majibizano kwamba nini. Unajua wasichana wengi tunapenda sana ugomvi, lakini wewe mwanaume jukumu lako ni kumfanya mpenzi wako a calm down, kwamba asielewe kitu gani ambacho unatakiwa aseme. Unatakiwa ujishushe kwamba useme calm down, kwamba baby yes you're right, hivyo samahani. Neno samahani ni kitu kidogo, lakini it has many meaningful word in the world. Kwa hiyo usisahau kusema nisamee, samahani, au bibi yangu nimekuelewa, naweza kurekebisha. Jishushe, usijikute mwamba. Yani wanaume wengi wanajikuta yani ile mwamba kwamba yani siwezi kujishusha, yani siwezi kujishusha mbele ya msichana. No, be romantic bro. Bro, kama bro unatakiwa uwe romantic kwa mpenzi wako kwamba unajishusha. Stay tuned katika vipindi vinavyokuja. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Pacific TV ili uwe wa kwanza kupata vipindi moto moto vya mahusiano katika channel yetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mary Arthur Bonaventure. Tukutane katika session nyingine. Leo katika pitepite zangu nimekutana na dada hapa, ningependa aniambie ni vitu gani angependa afanyiwe na mpenzi wake, na inawezekana hajafanyiwa au mpenzi wake amfanyie. Kaa nami, ungane nami usikilize mahojiano yetu. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Bye.
Ovai. Nice name. Ungependa nini kutoka kwa mpenzi wako au ungependa nini mpenzi wako akufanyie?
Anitambulishe kwa wazazi wake.
Oh, kutambulishwa kwa wazazi wake ni jambo jema sana. Chingine ambacho ungependa mpenzi wako akufanyie tofauti na hicho?
Asiniache.
Ah, na kweli. Oh, kwa hiyo na kitu gani chengine ambacho mpenzi wako unaona kabisa au unamuonea aibu kwamba baby nataka kitu fulani lakini hupati kutoka kwake?
Vingi?
Kama
Mm-mm. Siwezi kuvisema.
huwezi kuvisema. Kwa hiyo unavyo viwili tu. Yaani kwa mfano hapo mtu akikuambia kwamba nakuambia nakupa blessings kwamba na inatokea leo, vitu vile tu utaweza kumwambia.
Ah, vingi.
Sasa na nataka uniorodheshe ni vitu gani hivyo vingi. Maana umenitajia tu viwili kati ya vingi.
Anipeleke beach.
Oh, kwa hiyo ni mpenzi wa beach.
Ah, ila napenda
Au kama kwa mfano mimi hapa sasa bibi yako nakwambia baby nikupeleke beach gani?
South Beach.
Kwa sababu gani South Beach?
Ah, pazuri.
Okay. Tushamsikiliza dada Vai hapa, amesema kwamba yeye anapenda sana mpenzi wake amtambulishe kwao, na kweli hiyo ni goal ya watu wengi katika mahusiano. Asante dada Vai.
Haya.
Karibu tena. Hii ni Pacific TV. Sema Pacific TV.
Siwezi.
Dada Vai.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani. Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.
Najua wivu ndo mapenzi, ila chunga usizidi.
Let's talk about love.
Mapenzi yangu yaweke, usiyatoe hasirani.